If there's no voice of God,
Kama hakuna sauti ya Mungu,
keep doing what you are doing.
endelea kufanya unachokifanya.
But if there's the voice of God,
Lakini kukiwa tu na sauti ya Mungu, acha haraka sana, kwa sababu hatima ni kubwa kuliko jinsi unavyoona.
stop immediately. Because the destiny is great more than you see. It's not bad as long God not speak anything.
Sio vibaya kwa kuwa tu Mungu hajasema kitu chochote.
But when God is speak,
Lakini Mungu akizungumza,
don't fight. Never. You want to win.
usije ukashindana, maana kamwe hautashinda.
If me, I could say, no, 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 no.
Kama mimi ningesema hapana, mimi ni mfanyabiashara,
I'm a businessman. Meaning, I remove God in all the Sanga family.
manake nimemwondoa Mungu katika familia ya mzee Sanga.
Maybe you'll be going to the church,
Labda tungekuwa tunaendelea kwenda kanisani,
but we may be just a normal people.
lakini tungekuwa ni watu wa kawaida tu.
Not God be there.
Mungu hatakuwepo.
When God call you, is for the benefit of other people, the unseen.
Mungu anapokuita ni kwa faida ya watu wengine hata wasioonekana.
All of us here, God, He knows our name.
Wote hapa Mungu anayajua majina yetu, anazijua picha zetu, anajua tabia rangi zetu, anajua mioyo yetu, anajua nafsi zetu.
He knows our picture. He knows our color. He knows our heart. He knows our soul. I need to open your mind that God, He knows you by your name.
Nataka ufungue macho yako ujue kwamba Mungu analijua jina lako.
He knows you more than you know yourself.
Anakujua kuliko unavyojijua mwenyewe.
God, He knows you.
Mungu anakujua.
God, He knows your generation.
Mungu anajua vizazi vyako.
He knows everything.
Anajua kila kitu.
When God is coming to your family, say yes, Lord.
Mungu anapokuja kwenye familia yako, sema ndio Bwana.
When it's coming to your family, it's all about yes, Lord.
Anapokuja kwenye familia yako, ni kwa habari ya kusema ndio Bwana.
No matter the challenge, no matter the circumstance, no matter the pain, but what matters, one thing I know, God called my son.
Haijalishi changamoto, haijalishi hali yoyote, haijalishi maumivu, lakini chenye maana zaidi, kitu kimoja ninachojua, Mungu amemwita mwanangu, Mungu amemwita binti yangu.
God called my daughter. What I know, God chose my family, not out of it.
Nachojua, Mungu amechagua familia yangu, na sio tofauti na hivyo.
If you think God don't know you,
Kama unadhani Mungu hakujui wewe, huo ni ufahamu wako tu.
that is your mind. But God, He know you more than anybody.
Lakini Mungu anakujua zaidi ya mtu yeyote.
He knows the inner you. He knows your steps.
Anakujua wewe wa ndani.
He knows where you are.
Anazijua hatua zako. Anajua mahali ulipo, hata mahali ulipo sahihi.
Even the place you are right now. God, He knows where you are even now.
Mungu anajua ulipo hata sasa.
He knows you. He knows your destiny.
Anakujua.
He knows by your name.
Anajua hatima yako.
He knows it.
Anakujua kwa jina lako. Anakujua.
Remove your plan.
Ondoa mipango yako.
Remove your will.
Ondoa mapenzi yako.
Remove your wish.
Ondoa matamanio yako.
Allow God to be involved in your life.
Mungu ahusike kwenye maisha yako.
God talked with Moses when he was in heaven.
Mungu alizungumza na Musa alipokuwa mbinguni.
No, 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 no. When he was on earth.
Hapana. Ni alipokuwa duniani.
Meaning, God, He can talk to man.
Maana yake Mungu anaweza akazungumza na mtu.
He knows a man.
Anamjua mtu.
But your heart is ready.
lakini moyo wako uko tayari?
That's the problem.
Hiyo ni tatizo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.